Sanuka na BM Online TV.
Okay, wanasema ukifeli kuplani ujue uliplani kufeli. This is BM Online TV. Tumekusogeza mpaka mtaani kwenye ile kipindi yetu la Sanuka na BM Online TV. Leo nimekutana na mjasiriamali ambaye anafanya kazi kubwa sana kupitia mikono yake mwenyewe. Tutapiga naye story, tutajua ni kwa nini haya majiko naona kama yana umeme hapa, kuna sola, kuna nini. Kwa hiyo tutajua vitu vingi kupitia yeye mwenyewe. Ni kazi ya mikono yake mwenyewe, Tanzania ya viwanda. Bro, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Wanakuita nani?
Tegemeo Dickson Zigo.
Tegemeo Dickson Nzigo. Hii ni kazi ya mikono yako au kuna ujuzi gani ambao umetumika hapa tofauti na mikono yako?
Sasa hapa mimi nilitumia ujuzi wangu katika kutengeneza jiko hili. Hili jiko natumia umeme, natumia umeme wa sola au umeme wa TANESCO au power bank au betri la simu. Kama hivi unavyoona hapa kuna sola, lakini umeme nao hapa ndio hivyo, lakini unapokuwa una umeme lazima utumie chaja ya simu, unaweza kutumia jiko hili.
Sawa. Sawa. Sasa yeye niyo chaja ya simu unatumiaje kwenye hili jiko?
Ili jiko katika kutumia kwenye umeme wa TANESCO lazima utakuwa na chaja ya simu. Ile chaja ya simu inakuwa na kipini.
Sawa.
Kile kipini unakikata, ukishakikata utafunga kwenye jiko langu. Jiko langu lina waya na switch yake. Kwa hiyo ukishafunga,
Hicho kipindi cha yani kule kwenye chaji kwa ambapo unatumia kwenye simu au sehemu gani?
yani chaja inakuwa na kipini ambayo unachomeka kwenye simu.
Sawa.
Lazima ukate kile kipini, kile kipini kipana kile.
Sawa.
Ukishakikata mle kinyofoa kwenye gamba mle kwa tu watu wili.
Sawa.
Tuwe watu wili unakuja kutuunga kwenye waya wa jiko langu hili.
Unaunga sehemu gani sasa?
Unaunga mfano kama hapa, unaona kama hapa hili, kama hivi unavyoliona, hii hapa ni switch.
Cameraman unaniona eh? Sawa. Sawa.
Hii ni switch ambayo inaruhusu umeme uweze kuingia.
Eh. Sawa.
Umeme wa aina yoyote ile.
Sawa.
Uwe umeme wa TANESCO utatumia chaja ya simu kama hii.
Sawa. Sawa.
Lakini lazima vile vile utakuwa umeshakata kile kichwa ambacho kinakaaga hapa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo utakuja kufunga kwenye waya hii hapa sasa.
Sawa.
Ukishafunga hapo utapiga na tepu. Ukishapiga na tepu utapakia tofali zangu kama hivi unavyoziona. Hizi hapa ni tofali. Unaona?
Sawa.
Lakini hizi tofali vile vile unavyoziona hizi ni tofali ambazo zinaweza kuzitumia miezi 8.
Sawa.
Isipokuwa wewe utakuwa na chenga za mkaa. Chenga za mkaa mfano kama chenga za namna hii. Hizi ni chenga ambazo unaweza kuzisambazia kwenye jiko langu, kwa sababu jiko hili linatumia uchafu uchafu wa mabaki ya mkaa. Lakini vile vile unaweza kutumia chenga za mkaa au mapangasuli. Mapangasuli ambayo ni maganda ya mise. Hususan maganda ya mise ya kwetu sisi watu wa Kigoma ndio kama haya.
Hapo kwanza kwenye maganda ya mise. Sio kila mtu anaelewa hiyo mise ni nini.
Mise ni mchikichi ambao utokana na mawese.
Sawa.
Lakini vile vile hivi hapa kwetu hivi maganda vya michikichi vya mawese huwaga vinatumika vikiwa bado vibichi, vinatumika katika kupikia zile ngazi za mawese.
Sawa.
Zikishaiva maana tayari sasa hivi hapa vinaopolewa kama majivu, vinamwagwa.
Sawa.
Lakini vikishamwagwa sasa kwenye majiko yangu haya ndio tukao ukavizoe uvitumie.
Sawa.
Lakini usipovipata hivi unaweza kutumia vumbi vumbi za mkaa ukasambazia juu ya tofali.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo hizi tofali ina maana ukishachomeka umeme hapa, si ndio? Ukishawasha hizi tofali ndio zinachemka zinakuwa zinapika au inakuwaje hapo?
Ndiyo ndo zinazofanya kazi hapa, lazima zinakuwa nyekundu.
Ah, okay. Kwa hiyo ukishatenga chakula ina maana umesema unaweza ukazitumia kwa muda gani?
Miezi 8.
Inakuwaje hiyo?
Yaani miezi 8 hizi tofali utakuwa hubadilishi. Ili tofali ndio maana niliona kama nilivyolipakia kwenye jiko hivi. Inatakiwa maana hizi tofali utakazokuwa unaendelea kuzitumia ndio zinavyozidi kuwa imara zaidi.
Sawa, hiyo ni kwa njia ya umeme. Njia ambayo ni nyingine umesema?
Njia nyingine ambayo ni ya sola. Mfano sola, unaweza kuwa na kipaneli cha sola kama hichi.
Sawa.
Hichi kipaneli cha sola, lakini vile vile hiki kipaneli cha sola hivi unavyokiona kina kabeti kake ambao ndo waka.
Sawa.
Aka ni kabeti kadogo. Lakini bado vile vile sasa aka beti unavyokaona aka kana umeme mwingi. Lakini umeme wake huu mwingi ambao uko humu si uruhusu uje kwenye jiko moja kwa moja kwenye jiko hili.
Sawa. Sawa.
Lazima nitakuwa na kipozeo, mfano kama chaja ya pweza. Hii hapa ni chaja ya sola ambayo inakuwa na vipinipini hivi hapo kama mnavyoviona hivi.
Sawa. Sawa.
Lakini vile vile nimefunga kama hivi kwenye sola yangu hivi. Naweza kaweka na simu yangu nikachaji.
Yaani wakati huo tunapika tunachaji na simu.
Na chaji na simu kabisa kama hivi.
Wala haina madhara.
Haina madhara yoyote. Mfano kama hivi tayari imepeleka.
Sawa.
Kwa maana hapa naendelea kutumia jiko langu na umeme unaingia kwenye simu.
Sawa. Hapa kuna jiko limewaka, kwa hiyo ndo unawashia hiyo sola au?
Nawasha hii sola, ndio maana unaona waya, kuna waya hii hapa. Hii ni waya ambayo imekuja moja kwa moja mpaka kwenye sola. Unaona ndio hii hapa imekuja mpaka moja kwa moja kwenye sola hapa. Kwa ndio inatoka hapa.
Okay.
Umeme unatoka kwenye betri unaingia kwenye hichi. Unaona hichi kikobe hichi. Kwa hiyo umeme ukishaingia humu sasa, umetoka kwenye betri hii, maana umepungua humu. Unakuja moja kwa moja mpaka kwenye waya Hii hapo unavyoiona hii. Hii ni waya ambayo inakuja mpaka kwenye jiko hili.
Sawa.
Unaona eh?
Sawa. Na labda haya majiko yako yana masufuria yake special kabisa kwa ajili ya kutumia au ni sufuria lolote?
Sasa ili inatakiwa yawe na sufuria ambazo ni zito zito. Mfano unaweza kuwa na sufuria ambayo ni jepesi linatoboka, lakini bado vile vile hata ukiwa na sufuria dogo vile jepesi unaweza kulitumia, lakini sasa nakushauri maanake ufunge mlango wa jiko. Jiko linakuwa na kimlango, ukifungua moto unakuwa mkali.
Sawa. Sawa.
Eh.
Kwa hiyo unapokuwa umefunga ule mlango ndio unaweza ukapunguza moto, si ndio?
Unaweza kupunguza moto.
Sawa, mfano wakina mama wanataka kupikia wali hapa juu hapa, afu labda ifikia ule muda si wa siku kupaua, si ndio kufanyaje? Wanafanyaje kupitia ile jiko lako?
Ili jiko hili anapotaka kulitumia kukaushia nani wali, lazima alikate umeme, mawasiliano ya umeme ayakate.
Ah. Ah, okay.
Akishakata maana zile tofali zinabaki na mvuguvugu tu wa joto ambao unaweza ukabanika wali.
Sawa. Sawa. Ah, okay. Na utengenezaji wa humu ndani umetumia nini na nini?
Utengenezaji wa humu ndani kuna vitu ambavyo nimevisuka na vivitengeneza humu ndani ambao tayari ni kama siri yangu mimi.
Ah?
Unaona? Ambao yani ni hivi ili jiko navyolitengeneza maana yake mimi ninakuwa kama siri yangu.
Sawa.
Kuongea maana yake hivi hapa maana yake mimi na mteja anapokuwa amenunua nampa maelekezo ya kutumia jiko hili.
Ah, okay. Sawa, tahadhari ambazo anatakiwa kuchukua mteja anayetumia hili jiko lako ni zipi?
Tahadhari nataka nani kuzichukua kwenye jiko hili, kwanza anaponunua jiko hili lazima kwanza awe mkweli kwamba ima anatumia umeme gani anaotumia kwenye jiko hili, labda umeme anatumia wa TANESCO, ili mpe maelekezo kwa kutumia chaja ya simu.
Sawa. Tofauti na sola na umeme na nini tena kingine umesema anaweza kutumia hili jiko?
Mfano kama beti la simu, beti la simu unaweza kutumia kwenye jiko hili. Beti la simu unaweza kutumia beti la simu au beti za torch Tiger unaweza kutumia kwa sababu hili jiko linakula umeme mdogo.
Sawa. Sawa. Beti zile za kawaida za kuwashia redio
Zile zinatumika lakini lazima ziwe tatu.
na zile unazitumiaje?
Zile nazitengeneza mtemba, sijui nikisema mtemba wengine wanafahamu. Yaani maana yake mimi naunganisha vitatu vibeti na naweza kuchukua box nikalikata nikachomeka chomeka mle vikawa vitatu nikavifunga na mpira.
Sawa.
Nikishavifunga na mpira maana yake nitakuwa na waya sasa mbili za hasi na chanya. Nikishazifunga zile mbili zilizobaki naenda kuzifunga kwenye jiko langu pale ambalo lina switch.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kutumia mkaa labda kwenye hili jiko.
Sasa ukitumia mkaa kwenye jiko hili unapokuja kununua kwangu, mimi sikushauri ununue jiko tena. Bora ukanunue jiko ambalo ni la kawaida. Kwa sababu hili jiko ukiweka mkaa wako utakuwa tayari sasa umejiingiza kwenye matumizi makubwa.
Okay.
Kwa sababu ukiweka mkaa humu litafosiwa mkaa utaisha haraka.
Okay. Ah, okay, sawa. Nice. Safi sana. Kwa hiyo labda hapa kama maharage tukitenga hapa faster.
Yaani hapa ni fast. Labda hapa ningeomba tu nichukue hata sufuria hapa nichukue maji hata niweke hapa.
Sawa, haina noma, chukua. Mjasiriamali la hajasema anatokea wapi na nadhani atakuja kuongea yote, anaenda kutuletea maji pale tuone, atuwekea hapa jikoni tuone anachemka kwa muda gani, lakini kwa kutazama tu kwa macho ya kawaida, hata kama kusoma hujui, lakini picha unaweza kuwa unaona huu moto ni mkali sana, na moto ambao umewashwa na sola. Sola ile pale, hizi nyaya zimekuja mpaka hapa. Tayari katenga jiko letu hapa, ametenga sufuria hapa, kuna maji, tusubiri tuone uchemkaji wake. Kwa labda kwa tahadhari kwa watoto na nini inakuwaje?
Ya, kwa tahadhari ya watoto hili jiko halina madhara. Labda sasa mtoto akamate kwenye moto. Kwa sababu hata ukiangalia hizi waya ambazo zinaingiza umeme ni waya ambazo hazina moto, zina moto baridi sana.
Sawa.
Mfano kama hivi. Unaona? Hazina madhara yoyote. Naweka mdomoni hivi. Hazina madhara yoyote.
Hazipigi shoti. Kwa hiyo hata kama tukiunganisha kwenye umeme.
Hazina hata kama ni kwenye umeme wa TANESCO utashika hivi hivi na utaingiza hata kwenye mdomo hivi hivi. Hivi. Halina madhara, linachukua umeme mdogo sana.
Aise. Safi sana, hongera sana.
Asante sana.
Ujuzi huu umeusomea darasani au ni wewe tu mwenyewe na harakati zako?
Yaani huu ujuzi ni mimi mwenyewe tu. Yaani isipokuwa mwanzo 2017 nilikuwa natengeneza jiko zile, jiko sanifu zile za kujengea ndani ukutani. Sasa utaalamu wa kutengeneza frame nilikuwa bado. Mara nyingi nilikuwa nikimpelekea fundi. Nikishamuelezea tu labda nimempa kama uaminifu, anatengeneza frame. Ilikuwa ni changamoto. Tayari nishakumbana na watu ambao ni watatu, ambao walikuwa ni ambao ni walimu wangu ambao walikuwa wanatengeneza hizi jiko hizi frame. Hizi frame kwa zitengeneza, lakini mimi sasa ule ujuzi, mimi nawaelekeza kwamba tengeneza hivi liwe hivi afu mimi naenda kusuka. Sasa ile mazoea mimi na wao tayari. Unajikuta ukipiga kona yeye tayari anatengeneza.
Okay.
Unaona eh.
Sawa. Wanasema tukiwezeshwa tunaweza. Wewe unahisi ni kitu gani uwezeshe ili utengeneze zaidi ya hapa?
Sasa hapa mfano kama serikali kama ingeweza kuniunga mkono, naweza katengeneza vitu zaidi hata ya hivi. Kwa sababu ujuzi sio wa jiko tu, vipo hata vingine.
Okay. Ah, okay. Safi sana. Eh bana, hongera sana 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 sana. Ni issue kubwa sana. Serikali tumsupport kwa sababu anasema anaweza katengeneza zaidi ya hivi. Mimi naamini Kwa kutumia akili zetu wenyewe tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kuliko ni kutegemea akili za darasani, kwa sababu hii anasema hajaenda darasani, hajaenda popote kusomea hii kitu, lakini ametengeneza kitu fulani poa sana. Kwa umeme, kwa sola, tunaweza tukatengeneza kitu safi kabisa. E bana, mimi naitwa John First, nilikuwa na nani?
Tegemeo Dickson Nzigo.
Tegemeo Dickson Nzigo, na hii haya majiko yana brand ya Kigoma. Camera Mountain niweka hapo kwenye hiyo brand hiyo ni ya Kigoma.
Ya Kigoma.
Kwa hiyo naamini huyu mtu ni wa Kigoma, ndugu yangu kabisa wa damu. Tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu, mambo ni mengi, mambo ni mazuri. We out.